Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ziara ya Rais Samia Marekani yalipa, ashuhudia utiaji saini mikataba 7 ya dola bilioni 5.04 ni ya uwekezaji kilimo, utalii, biashara kwa ajili 301,110. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi ataka vitendo kuenzi urithi wa Nyerere, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika TRC yaonya wananchi majaribio umeme SGR, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia ukurasa wa 4 wa gazeti ya Habari Leo umeandika serikali kukagua watumishi kuondoa mrundikano, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika mpango tumieni miradi kujipatia maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika ujenzi bandari Tanga asilimia 98. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wakati utata jiwe rubi ukitanda ni wapi limetoka, wizara yashtukia mchezo mchafu. Waziri wa madini Dr. Doto Biteko amefichua mchezo mchafu uliopangwa kufanywa na wanaodai wamiliki wa madini ya rubi yenye thamani ya bilioni 276 yanayodaiwa yamechimbwa nchini ambayo kwa sasa yapo sokoni Falme za Kiarabu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia saini mikataba 7 ya uwekezaji. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sindano ilivyompa ulemavu Mpangala, habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Warioba, Nyerere alikataa kununua nyumba kwa shilingi 1, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika jinsi ya kulinda ngozi, vipodozi hivi hatari kwako, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi linayo makala mbalimbali, ipo kona ya mzazi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, kona ya Dr. Mauki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia lishe kwa wenye ulemavu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia nondo za mchungaji Hananja zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Dr. Isaac Maro makala yake yanapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele lenyewe limeandika waeleza namna ya kumwenzi Nyerere, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kuhusiana na watu mbalimbali ambao wameeleza kuhusiana na Mwalimu Nyerere. Yupo Makongoro Nyerere, yupo Warioba, Dr. Mwinyi rais wa Zanzibar, Kassim Majaliwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Amos Makalla mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wanandoa wafariki wakiwa usingizini, chanzo kikidaiwa ni jiko la mkaa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kigogo wa PAC ashtuka madudu ya ripoti ya CAG, aomba kamati nyeti za bunge zipewe muda mrefu wa kuichambua. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Biteko anika ukweli jiwe la rubi la Dubai, habari katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe katika ukurasa wake mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Simba Orlando, muda umefika. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni kumbukizi miaka 100, Dr. Mwinyi anika sifa za Nyerere, awataka Watanzania kutekeleza kwa vitendo urithi aliyouacha. Kinana atoboa siri ya Nyerere kuendelea Kumbukwa miaka yote. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Dr. Mpango ataka wananchi kutumia fursa za miradi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Mzalendo limeandika mimba za utotoni zakatisha masomo wanafunzi 6,000, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Huku gazeti Mzalendo likiandika kishindo cha muungano, wasomi, wanasiasa, wananchi wafunguka faida zilizopatikana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo likiandika Chongolo awapa neno madereva bajaji bodaboda, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mzalendo mikononi mwangu ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni majaribio miundombinu ya umeme SGR kuanza, wananchi wanaoishi kando ya reli watakiwa kuchukua tahadhari kuanzia tarehe 27 Aprili mwaka 2022. Mifumo hiyo inajaribiwa kwa umeme mkubwa wa volti 25,000. Marufuku kukaa, kulala, kutembea juu ya reli, kupanda nguzo na kushika nyaya zilizogusa ardhi kwenye tuta la reli. Hatua hiyo ni matayarisho kuanza majaribio ya treni ya umeme Dar Moro. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Majaliwa Tanzania ilikuwa kitovu ukombozi Afrika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo atua Dodoma ashiriki uchaguzi shina, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika RC Homera afanyia kazi agizo la Majaliwa mfumuko wa bei, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani katika siku hii ya leo, siku ya Jumapili, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni hawa wetu wapewa mbinu za mwisho, kocha mastaa wa Japiza. Kumbuka hii ni kuelekea katika mchezo kati ya Orlando Pirates dhidi ya Simba, mchezo unaopigwa huko Afrika ya Kusini hii leo siku ya Jumapili saa 1 kamili usiku. Ndani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti Mwanaspoti likionyesha kikosi hapa, kikosi cha matarajio kuelekea katika mchezo huo. Ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti, habari nyingine iliyopewa kipaumbele, malizaneni tukutane kwa Mkapa, Mayele atetema Feitoto utampenda. Hii ni kutoka katika mchezo ambao umepigwa hapo jana, ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Namungo, mchezo uliokamilika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-1, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika Simba Yanga dabi ya mapema. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika EPL leo Jumapili ni Liverpool versus Everton saa 12 jioni. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti lina makala mbalimbali, unamwelewa Harmonize kwa Kajala, Oscar Oscar. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sio Simba tu, kila timu. Hii ni kutokana na mwendelezo wa ushindi wa klabu ya Yanga. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika siri ya Yankira ni mkono. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Mwanaspoti linatukamilishia udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Asante kwa sasa. Kumbuka leo udukuzi unasikika tukiwa njiani kutoka Makambako kuelekea Songea.